Yes, mambo vipi mwanamichezo, ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, Young Africans dhidi ya Namungo Football Club, na wananchi wameibuka na ushindi wa goli 3-1 kileleni kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, wakiwaacha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club alama 10, Azam FC wakisalia kwa alama 2, lakini bado anayo michezo mitatu ya kucheza dhidi ambayo itakuwa sawa na Azam Football Club. Baada ya mchezo huo, mchambuzi wa soka Tanzania George Ambangile amechambua mchezo huo kwa dakika zote 90, anasema kati ya dakika 45 za kwanza msimu huu kwenye ligi Young Africans, basi hizi za leo Gamondi zitakuwa zimemchukiza kwa wachezaji wake, kwa kuwa katika kiwango kizuri hata kidogo, na sio kwamba Namungo walikuwa super, naamini hata wao hawakuamini macho yao. Yanga walikuwa slow sana, slow yani pasi zinapotea kirahisi zaidi, intensity ilikuwa chini na kuna baadhi ya wachezaji wanatembea uwanjani kiaje yani. Nafikiri Namungo hawakutumia sana faida ya Yanga kuwa chini, kuwa slow, na wao walikosa runners wengi mbele ya Kagere, na kama waliachwa mbele peke yao, na alihitaji wingers wake wafike haraka huko viungo wakiongozwa na Masawe kukusanya second balls nyingi. Young Africans kipindi cha pili walitumia takriban dakika 25 tu kucheza katika ile level yao ambayo huwa wanacheza, na ndio maana uliona yale magoli matatu ya haraka, uliongeza kasi kwenye miili mpaka maamuzi, pasi mpira mbele kwa haraka kwenye space, weka pressure kwenye mpira kulazimisha makosa, forced turnovers kama goli la pili, acha mpira utembee haraka kuliko mwili wako, mpira una kasi kuliko mchezaji. Baada ya hapo wakawa na ufanisi golini, ndio maana walifunga haya magoli na walionekana wapo dominant sana, na Namungo alikosa majibu sahihi. Baada ya magoli matatu Gamondi tayari alishajua vijana wake leo wapo off, ndio maana akaona isiwe tabu. Dakika 13 za mwisho akaamua back 3 back 3, ongeza beki mwingine wakati waifunge mechi iishe. Game management Namungo leo walikuwa na wanajua maji ni marefu tu, kitu ambacho mwenye dhahera atachukua chanya ni vijana wake hawakuwa wavivu uwanjani, bali wamefungwa kwa quality. Kulikuwa na abiria leo kwa Young Africans uwanjani. Aziz Ki anadanganyia kama anazuia, kumbe anatisha, halafu anatembea. Okla ndio hata hataki kujishughulisha bila mpira, ndio maana kazi ilikuwa ngumu kwa yao siku ya leo. Goli la kwanza forced turnovers, walilazimisha makosa. Goli la pili na la tatu ni muunganiko wa passing. Ni muunganiko wa passing nzuri, runs na finishing top. Young Africans hawakuwa katika kiwango kizuri sana na wameshinda tena tatu. Namungo waamke usingizini haraka na iwezekanavyo. Young Africans katika kiwango bora na wamepata ushindi muhimu, wanazidi kujishindilia kwenye kilele cha NBC Premier League. Huu ni ubingwa mara ya tatu unaelekea Jangwani.